Waliua ilikuwa mkono moja. Sisi tunamwambia serikali huyo mtu lazima ipatikane.
Tunaomba serikali wetu, huyu mhalifu, mhalifu ni mhalifu, hana rangi, hana dini, hana kabila, hana cheo katika dunia hii. Mhalifu ni mhalifu. Kama huyu ofisa amekuwa mhalifu, iletwe mbele ya mahakama ili wananchi waridhike, ili wananchi waridhike kama mtu kijana wetu amebata ile haki yake. Hiyo ni ombi letu kama sisi viongozi vya dini.
Wale wa kidini, wale wa kisiasa jana waliongea wakaeleza msimamo wao, wameongea kwa vyombo vya habari tofauti tofauti, wakafahamisha wananchi kwamba hakuna maandamano siku ya leo ya Ijumaa baada ya sala ya Ijumaa, na masheikh na maulama hali kadhalika pia wataongea katika hotuba zao za siku ya leo wakielezea swala hilo hilo, na viongozi wengine bado hata sita, hata wale wa Human Rights Defenders hata wao wamesema na wamechukua msimamo huo huo kwamba hata sheria ifuatwe.